Ya kawaida ambayo wote mnaweza kunielewa. Kijana ni mtu mwenye nguvu. Kijana ni mtu, hebu vijana wapunge mkono. Vijana oye! Taifa lolote ambalo litakosa vijana, hilo litakuwa ni taifa dhaifu, taifa lisilokuwa na nguvu. Kwa sababu vijana wanatambuliwa kama watu wenye nguvu. Na ndiyo maana katika kuandikisha kwenye majeshi yetu hatuwapeleki wazee jeshini. Tunawapeleka vijana kwa sababu tunatambua vijana ni mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo kama ni mtu mwenye nguvu ndiye anaweza kukabiliana na changamoto na vishindo akaweza kuvishinda. Na kijana umri wake anatambuliwa kuanzia umri wa miaka 15, 40, mwisho 45. Ukishamaliza ukaingia kwenye umri wa miaka 46, zile nguvu zinakuwa zimeanza kupungua. Lakini kuanzia umri wa miaka 45 kushuka mpaka 15, wewe ni kijana mwenye nguvu. Kijana ambaye anaweza kuthubutu na akawa na uwezo mkubwa wa kuweza kutekeleza mambo na yakaenda. Nazungumza na vijana wenzangu. Kwa kuwa nazungumza na vijana wenzangu, ninaomba muelewe uwezo wa vijana. Kwa nini tunahitaji kufanya kazi na vijana? Kwa nini nguvu yenu inahitajika katika taifa hili? Kijana ndiye mwenye uwezo wa kufikiri vizuri, maana bado ana nguvu. Lakini kijana ndiye mwenye uwezo wa nguvu kubwa ya ushawishi. Na ndio maana tunaona TK Movement mmeweza kujenga mtandao nchi nzima, ni kwa sababu 99% ya wanachama ni vijana. Vijana wanaweza kufanya maamuzi ya haraka katika utendaji. Ndio maana tunaona TK Movement imeweza kuunganisha vijana katika taifa hili kuanzia ngazi ya kitaifa hadi ngazi ya kitongoji. Hapo vipi? Ni kwa sababu wana nguvu. Sasa ndugu zangu, wakati nazungumza haya, najua wapo wengine wanapenda kuyasoma maneno ya Mungu. Mkiondoka hapa, nyie vijana mkasome ile Isaya 60 na mstari wa kwanza. Unasema, inuka na uangaze, kwa maana nuru imefanya nini? Imekuijia. Inuka ufanye nini? Wewe kama kijana, tunatamani katika taifa hili uonekane kuwa nuru. Tunatamani katika taifa hili uwe mwanga. Ni wakati wako sasa wa kuinuka ukazifanye kazi kikamilifu kwa ajili ya maslahi ya taifa la Tanzania. Laiti kama Mwalimu Nyerere angeweza kulala akasinzia, leo tusingekuwa na taifa linaloitwa Tanzania. Leo tusingekuwa na uhuru wa Tanganyika. Leo tusingekuwa na uhuru wa Zanzibar. Maana alikuwepo kijana mwenye nguvu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye hivi leo tumesimama kwenye ardhi hii aliyozaliwa na akaweza kuwa mtetezi na mzalendo wa kweli katika kulikomboa taifa la Tanzania. Mpigieni makofi. Ndugu zangu, tunahitaji vijana wawe na uwezo mkubwa, lakini uwezo huu hauji tu. Msifikiri uwezo unakuja tu. Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa katika kanuni ya kijana, kuwa kijana mwenye uweredi, kuwa kijana mwenye uwezo mzuri, kuwa kijana anayeweza kuchapa kazi, zipo kanuni. Na mojawapo ya kanuni, nitwarudisheni nyuma kidogo kwa wale wanaopenda maandiko matakatifu ya Mungu, wakasome Mithali sura ya 20 mstari wa 13. Nao unasema, nisikilize kwa umakini katika eneo hilo.
Usipende usingizi. Usipende nini? Usipende, usije ukawa maskini. Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Nani anapenda kuwa maskini? Nani anapenda kuwa tajiri? Usingizi ni adui wa mafanikio. Wakati wengine wanafanya kazi, wewe unalala. Wakati wengine wanalima, wewe ndio unavuta shuka, kuna baridi. Hautafanikiwa. Mnanielewa? Wanafunzi mlioko hapa, kama mkipenda usingizi, wale wanaosoma watafaulu vizuri, lakini nyie mnaopenda usingizi mtafeli. Sambamba na hilo, ukisoma ile Mithali 20:20, hayo ni maandiko ambayo nataka yawajenge vijana. Yanasema, amlanie babae na mamae. Mnisikilize vizuri. Amlanie babae na mama yake, itazimika taa yake katika giza kuu. Maana yake ni nini? Kuna vijana wa sasa ambao wamekuwa na changamoto ya kuwalaumu wazazi wao bila kujua ni kwa nini pengine wazazi wao hawakuweza kuwafikisha hapo walipohitaji kufika. Kwa hiyo anakuwa siku zote anamnenea mama yake na baba yake mabaya. Sisi kama vijana tuna wajibu wa kuwapenda wazazi wetu kama jinsi ambavyo maneno ya Mungu yanaelekeza, yanasema tuwapende wazazi, tuwapende wazazi wetu, kwa maana hao ni Mungu wetu wa pili. Mheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kama tukiwalaani wazazi wetu, kama tukiwalalamikia wazazi wetu, tunazima taa zetu za mafanikio. Msikubali kuzima taa zenu za mafanikio kwa kuwalaani wazazi wenu. Msikubali kuzima taa zenu za mafanikio kwa kuwanung'unikia wazazi wenu. Yamkini kama unavyoona maisha magumu ndivyo aliyoyapitia mzazi wako, hakuweza kukufikisha hapo ambapo wengine walifika. Lakini ninachokiamini, juhudi zako binafsi zinaweza kukufanya ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mkisoma ile Mithali 10 mstari wa 4, neno la Mungu linatuelekeza, linasema, atendaye kazi kwa mkono mlegevu hatafanikiwa, bali mkono wake mwenye bidii utajirisha. Mnahitaji utajiri. Utajiri utatokana na juhudi na bidii utakayoionyesha kwenye kile unachokifanya. Ninapozungumza hivyo, namuona ndugu yangu hapa Matiku, nimekuja naye mahususi kabisa. Matiku, simama. Mnamuona huyu kijana? Njoo. Huyu kijana ametokea familia maskini sana. Familia, lakini ukifika kwao sasa hivi utadhani umefika Ikulu. Na mkimuona hapa mnamuona ni kijana wa kawaida kabisa. Ni kwa sababu aliongeza juhudi katika utekelezaji wa majukumu. Hakukata tamaa. Ninampenda kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao najivunia kuyaona yale wanayoyafanya. Familia aliyotokea huyu kijana na familia yangu ni familia ambazo zinafanana. Mimi napendaga kusema, bahati nzuri nina Wakuria hapo wananielewa, mtanisamehe jambo hili waga napenda kulisema sana. Kuna familia zinaitwa nyumba ndovu, mnazijua? Mnazijua nyumba ndovu? Ni ule utamaduni wa mwanamke kumwoa mwanamke mwingine, sio? Nami ndiyo familia niliyotokea. Na ndiyo maisha ya kijana huyu mnayemuona. Lakini leo ni mkurugenzi wa taasisi fulani na ametoa ajira kwa vijana. Pigieni makofi. Ndio maana nimesema nasimama kama mgeni rasmi, lakini nasimama kama mwalimu wa kuweza kuinspire vijana ambao mko hapa na kuwatia shime. Mjifunze kuongeza juhudi na maarifa kwenye shughuli mnazozifanya. Naomba uketi. Lakini sio tu, nimekuja na kijana mwingine Wegesa, simama. Huyu mnayemuona, mnaona alivyopendeza? Tazani anafanya kazi ofisi ya rais. Lakini Ni kijana ambaye familia yake na familia yangu vinafanana, lakini amepambana hapa alipo, ni mkurugenzi wa taasisi fulani ambayo pia ameweza kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Ukiniambia umesoma na unaitafuta ajira ya kuajiriwa sehemu, nitakushangaa kwa sababu tayari umeshapata maarifa. Baada ya kupata elimu, ni juhudi zako binafsi za kuitengeneza njia ya mafanikio yako. Hawa vijana tuliosimama hapa na mimi mwenyewe nikiwemo, hatuna masters ya uchumi, hatuna masters ya nini, tuna elimu ya kawaida. Lakini tumeweza kupambana na tukafikia malengo. Na bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunataka tuitengeneze taifa la kesho lenye nguvu, kama jinsi ambavyo tunaitwa vijana wenye nguvu. Ndugu zangu, mimi nitajikita sana kuwajenga vijana katika kuwapa vifungu vya maandiko. Ukisoma ile Mithali 23:25 inasema, na wafurahi mama yako na baba yako, na afurahi aliyekuzaa. Mzazi wako hawezi kufurahi kama umemaliza elimu ya chuo kikuu alafu umerudi nyumbani umekuwa mzigo. Atafurahi endapo maarifa ya elimu uliyoipata yatakuwa na tija kwenye maisha yako na maisha ya wazazi wako. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, tujitahidi kuwa wabunifu wa kupambana katika kuifanya kazi, kwani vijana tunatambuliwa kama ni watu wenye nguvu. Lakini katika vifungu nitaishia Mithali 23:24 inasema, baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzaaye mtoto mwenye hekima atamfurahia. Hakikisheni mnatenda haki katika nafasi mnazopewa, maana baba yako na mama yako watafurahi kwa sababu wewe ni mtenda haki. Endapo utakuwa mdhulumaji, mwizi, wengine watakuwa nalia na hata wazazi wako hawawezi kufurahi. Vijana wenzangu, mnapopata fursa ya kufanya kazi, hakikisheni mnakuwa waaminifu, mnakuwa wazalendo kwa kazi hiyo mnayoifanya.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia, bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na Secretarial Course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.